Hali ya taharuki imeendelea leo katika kaunti ya Isiolo kufuatia mauaji ya watu wanane kwenye makabiliano kati ya jamii za Turkana na Samburu. Mapema leo wenyeji wa Isiolo wameandamana na kufunga barabara ya Isiolo kuelekea Marsabit kulalamikia mauaji hayo. Manusura wanaouguza majeraha ya risasi wamelazwa katika hospitali kuu ya Isiolo. Carol Nderi yuko katika kaunti hiyo na hii hapa taarifa yake.
Malumbano baina ya jamii za Turkana na Samburu yamechacha. Peter Ekuleu anaomboleza kifo cha mwanawe aliyekuwa na umri wa miaka 25, Paulo Msee.
Sasa kufika Isiolo nikasikia oh, jana mambo imetendeka, mambo haya nini, vijana kwisha,
Ekuleu alionekana kukerwa na kile alichotaja kuwa tendo la serikali kujitia hamnazo.
serikali amenisaidii, naona hakuna hata msaada mimi napata kwa serikali. Mimi hii mfugo ndio mimi naenda nauza, ndio napeleka mtoto sekondari.
Manusura wamelazwa katika hospitali ya Isiolo Level 4, wote wakiuguza majeraha ya risasi. Philip Loyolo na mwenzake Francis Erie walinusurika kifo hata baada ya kumiminiwa risasi.
Sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe. Wakati sisi tulipeleka ng'ombe kwenye kwa park. Sasa kumbe ni Samburu iko mbele. Sisi tu tunachunga tu ng'ombe, ilikuwa ni hakuna kitu kingine tunajua. Tukasikia tu risasi.
What we discovered, or what I discovered with my team, is there was a confrontation of these two people, but they were not grazing at the same time. Animals were in the park, but you could see a difference of about 18 to 20 kilometers from one herd of cows, cattle belonging to one group, and the other belonging to the other group.
Uhasama baina ya jamii hizi mbili unaonekana kupaa kufuatia mauaji hayo, na wanachokitaka wakazi wa eneo hili ni kwa amani na utulivu kurejeshwa, wakisema kuwa kaunti ya Isiolo imekuwa ikitulia kwa muda wa hivi karibuni. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Isiolo.